Ulikuwa mtu wa kufa kabisa.
Yes, mambo vipi guys? So naamini uko poa, na leo mi sitaki kuwachelewesha sana. Na kuna watu wengi sana waliniuliza kuhusiana na hii light flash. Unaposhtuka kuna mwanga fulani hivi unaonyesha hapo kama huu unaouona. Sasa kuna watu walikuwa wananiuliza, bwana, huu mwanga wanawekaje au tunafanyaje tuweze kupata huu mwanga? Sasa mimi leo sitaki nikuchoshe sana kwa sababu hiki kitu ni kitu kidogo sana. Kama ulikuwa hujui, basi leo mimi nataka nikujuze kupitia hii video ambayo nimekuandalia. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Acha nizime kwanza hii sound ili isisikike, ili tuelekezane vizuri. Tuelekezane vizuri. Tuelekezane vizuri kabisa. Yes, kama hivi unavyoiona, tuzime hizi sauti. Sasa kupata huu mwanga ni kitu fulani hivi simple sana, lakini pia unaweza kuingia YouTube ukadownload flashlight, lakini pia haiwezi kuwa nzuri kwa sababu hii ya kutengeneza na ya kudownload ile inakuwa tofauti. Yaani haiwezi kuwa nzuri kama unavyofikiria. Kwa hiyo kuna kutengeneza kwa staili nyingi sana, lakini hii ambayo mimi nimekuonyesha ni staili ambayo watu wengi wanatumia. Sasa unatengenezaje? Unafanya kitu kimoja. Acha tufute. Hii ni video. Naiona hii ni video. Hebu tuminye ya chini. Unaona hii ni video pia. Alright. Ni video ambayo unaiona. Hii hapa. Sasa unachokifanya, unafanya kitu kimoja. Acha tufute. Tukishafuta kama hivyo, tuna hii video. Unashikilia Alt kwenye keyboard yako, unashikilia Alt alafu unapandisha juu, unashika mouse unapandisha kwa juu, ambaye ni hii hapa. Sasa unaangalia sehemu ya kushtuka ni sehemu gani? Sehemu ya kushtuka ni hii hapa ambayo anashtuka. Unachotakiwa kufanya, unakuja hii unaileta mpaka hapa. Mpaka hapa, hii sehemu ya kushtuka hii hapa. Ulipoweka sound yako hapa. Kwa mfano tukiplay tuweke hii sound kama hivi. Yes. Sasa unachotakiwa kufanya, na hii unaisogeza labda mpaka hapa. Hii hapa. Kitu ambacho wewe unabidi ufanye wala sio kitu kikubwa. Sawa? Unafanya kitu kimoja. Hii video yako hii, unakuja kwenye window, unakuja hapa kwenye color. Sawa? Hapa unapandisha, yani unakuja hapa unapandisha hii kidogo ili unaongeza mwanga tuseme. Exposure unapandisha mpaka hapa. Na hii unaweza kuweka mpaka hapa. Sawa? Angalia. Unaongeza mwanga fulani hivi. Unakuwa mwanga fulani hivi haumuumizi mtu yani. Sasa ukishamaliza kufanya hivi ambavyo mimi nimekuonyesha, una cancel, sawa. Unachotakiwa kufanya sasa, nafanya hapa nitakachokifanya sasa, unabidi uangalie kwa umakini kipindi mimi nafanya, kwa sababu nitaruhusu sound ifanye kazi na haya maongezi yafanye kazi. Nitaruhusu hizi ili sound ifanye kazi. Kwa hiyo kama nitaruhusu hizi zifanye kazi, nitafanya kitu kimoja. Hapa nitafanya hivi. Nitakuja hapa sasa mpaka hapa, nitakuja hapa. Okay, nitakuza kidogo nipate kuona hii video. Nitakachokifanya, nitakuja kubonyeza hii pen yetu ya kuchorea, nitakuja click hapo mara moja. Alafu nikishamaliza Click na hapa, alafu nitakuja kuishusha hii. Nitakuja kuishusha hii hapa. Nitakuja kuishusha kaja hivi, maana yake itakuwa kama hivi.
Kabisa.
Imechelewa. Basi yaka utakaweka tena hapa mpaka hapa, utakaweka mpaka hapa, kiplay inakuwa hivi.
Mtu akufa kabisa.
Yes. Kwa hiyo unakuwa ushamaliza kutengeneza flashlight kwenye video yako, yani ule mshtuko. Kwa hiyo itakuwa kama hivi.
Ulikuwa mtu wa kufa kabisa.
Nadhani umenielewa kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, unajua kabisa okay, kumbe kutengeneza flashlight, kumbe unabidi utumie ile ile video yako, unaongeza mwanga fulani kidogo, una just inakuwa vizuri, usiumize macho, hata mtazamaji anavyoangalia asiboeke. Mwanga fulani hivi, alafu unaweka sehemu ambapo unahitajika pale, unajua kabisa hapa hii ni sehemu ambayo kuna mtu atashtuka. Kwa hiyo unaweka ule mwanga, na ukishamaliza basi unaanza kuweka kama mimi nilivyoweka hapa, maanake unafanya marekebisho fulani hivi. Unapunguza kidogo. Yani maanake nilichokifanya mimi hapa, video kawaida kama video, unaona kama huku labda tuseme kitu kimoja, ukichukua hii peni, hii peni pia kwa shortcut unabonyeza, una click P, unakiklik P unapata hii peni. Hii video ukishusha hivi kuna mwanga unapungua, yani kama unakuwa tuseme unaipoteza, na ndio nilichokifanya hapa. Kwa hiyo utakuwa unafanya vile, unaangalia sehemu gani niweze mwanga wetu uwe kama unaishia fulani hivi. Utakavyoona ni hapa ni sawa, basi utakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu simple tu. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kikubwa sana. Na tukiangalia kwa mara ya mwisho unaona kabisa video yako iko bomba kabisa kama hivi.
Ulikuwa mtu wa kufa kabisa.
Yes, mimi kikubwa nawapenda sana guys. Kama huja subscribe basi fanya ku subscribe. Kwa vile vile kama nilivyowaambia, kwa wale ambao wanahitaji plug basi wanaweza kunicheki. Plug zipo, ina vitu vingi sana ambavyo wewe kama editor, kama videographer unajihusisha na masuala ya filamu, so hichi kitu unabidi uwe nacho. Yaani hizi plug unabidi uwe nazo. Yaani usipokuwa na hizi plug hizi, ndugu yangu, kifupi, utakuwa unajidanganya. Kama wewe unafanya masuala ya filamu, basi jitahidi uwe na hizi plug kwa sababu zitakusaidia sana kwenye kazi zako. Wengi waliochukua naamini wameona matokeo na mpaka muda huu wanaendelea kuzitumia. Kwa hiyo wewe kama ni editor au ni director, una movie yako una shoot, basi mwambie editor wako afanye namna azipate hizi plug. Zina vitu vingi sana kama nilivyosema, ina sound track, ina effect. Kwa hiyo wewe tu kama unataka kuipata hii basi unaweza kunicheki. Ukifungua sound track kama hizi zipo nyingi sana. Kwa hiyo naamini utaenjoy ukiwa nayo hii. Mimi sitaki kuongea mengi sana kwa sababu nilishazungumzia hii kuhusiana pia na hizo nini? Hizo light umzipo pia, radi kama hizo unaziona, smoke, na vitu vingine vingi zipo. Kwa hiyo ni wewe tu kusema kwamba bwana mimi nazihitaji. Kwa hiyo utazipata. So niwakaribishe tu kwa wale wote ambao wananifuatilia kwenye account ya Director Wezo. Nina account yangu pia hii inaitwa Samkibo Music. Kwa hiyo nawapenda sana guys. Cha msingi unaweza kuja huko ukasubscribe pia ukasikiliza nyimbo zangu. So mimi nitafurahi sana. Na pia nimeachia wimbo wangu mpya ambao unakwenda kwa jina la Story. Nimemshirikisha msanii wangu anaitwa Pro Boy.
Na pia kuna wimbo ambao kabla sijaachia huu, kuna wimbo niliachia inaitwa Roho Yangu, kuna wimbo unaitwa Sawa. Hii EP ilikuwa na nyimbo tatu kama unavyoiona hapa, ilikuwa inaitwa Private Love. Kwa hiyo unaweza kuja huku kuenjoy kusikiliza kazi zangu, na ukaangalia interview zangu pia. Basi naamini utadondosha comment hapa kwa sababu mimi nawategemea nyinyi bwana. Kwa hiyo kama ukija kunisupport kama huku basi itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nawapenda sana guys, tuendelee kuenjoy. Kwa wale ambao wanataka kuwasiliana na mimi basi wanaweza kunicheki kwa namba ambazo unaziona hapa chini. Na pia vile vile usiache kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Director Wezo. Na pia kama unataka kunifuatilia kama msanii basi unaweza kuandika Samkibo Music ukanifollow. Huku unaandika Director Wezo basi utanipata muda wote. Na huko kuna vitu vingi sana ambazo short short na posti posti. Kwa hiyo wewe kama fans wangu basi ni vizuri ukanifollow huko kwenye account yangu ya Instagram Director Wezo, na pale TikTok unaandika Director Wezo. Nawapenda sana guys. Bye bye.